Twende. Mabao ya Meddie Kagere na Bernard Morrison yameifanya Simba kusonga mbele katika hatua inayofuata kwenye michuano ya Azam Sports Confederation Cup baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Kitenge TV tulikuwa hapa kuangalia mchezo huu, na hii ni hatua ya kuelekea hiyo tarehe 8 ambayo ni Mei 8 ambapo Simba atakuwa akichuana na Yanga. Bila shaka hizi zitakuwa ni salamu za Simba kwa Yanga, na mashabiki wa Simba bila shaka wanayo mengi ya kuongea tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukitazama mchezo huu wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, na tukawasikilize mashabiki wanasema nini baada ya mchezo huu. Unachukuliaje mchezo huu baada ya kushinda mchezo huu, na mchezo unaofuata ni dhidi ya Yanga, unadhani mchezo utakuwaje?
E bana, mimi kama kawaida yangu kwanza naitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mlati zote. Mchezo kuhusu jamaa zetu wale watani wetu wa jadi utakuwa ni mchezo mwepesi sana kutokana na kikosi chetu sisi kilivyo. Sijai kuona mechi itakuwa nyepesi kama hiyo ya tarehe 8 kutokana na timu tuliokuwa nayo sisi hapa. Tuna moja ya timu moja ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri Afrika kupita miaka yote ya nyuma tangu mimi nianze kufuatilia mpira wa ligi yetu hii ya Tanzania.
Kipindi cha kwanza katika mchezo huu ambao umecheza na Kagera Sugar mmeonekana kufungwa na mkarudia kipindi cha pili mkaja vizuri. Unadhani katika mechi ya Yanga mkitumia mchezo kama wa leo si mtaweza kupoteza kabisa?
Hiyo isikupe tabu wala nini, kwa sababu unajua tu sisi leo tulikuwa tunafanya kama mazoezi. Nafikiri pasi mwenyewe si uliziona zile zilikuwa sio nyingi sana, zilikuwa kama pasi milioni 5 kama na 200,000 hivi. Kwa ilikuwa ni mechi tu ya kawaida ile, hatukutaka kutoa nguvu sana za kupitiliza, yani target yetu ilikuwa kama mojawapo ya mazoezi tu. Lakini target yetu kubwa sana sisi ni tarehe 8. Hiyo ndio target yetu kubwa sana. Na wengi siku zote wanaambiaga walikuwa wanafanya masiala masiala. Unaposikia kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi, staili yenyewe ndio kama ile pale. Yaani mpaka filimbi ya mwisho ndio utajua kabisa Simba ameuawa. Lakini kwa timu tuliokuwa naye sisi kwa Tanzania hii, waamuzi wawe fresh namna hii, wachezeshe mpira unavyotakiwa, hakuna sisi hata timu moja hata kupata sare kakangu.
Lakini mzee umepangwa na Kaizer Chiefs unajua.
Akaiza Chifu hamtuamini jinsi tutakavyowafanyia wale, tuwapige wale nje ndani kwa kikosi tuliokuwa nacho sisi, sababu Kaizer Chiefs wale uchezaji wao mpira wao wanacheza kama tunavyocheza sisi. Hatutumii maguvu, hatutumii nini, si kuachiana. Sasa tutazidi kwenye kasi ya wachezaji wetu tuliokuwa nao kama wakina Kamalade Luis Menino Mozambicano, jinsi anavyokwenda mchezaji kama yule, wale hawana mwenye spidi kama ile pale. Kwa hiyo ni mechi kwetu sisi nyepesi sana. Ukiangalia kama Clatous Chama, anapiga pasi mpaka za matobo, yani unapigwa tobo tu mtu kumbe anatoa pasi. Sasa mtu kama yule engineer yule si hatari kakangu. Ukija ukiangalia Morrison, wakili msomi mzee wa kukela, zile mechi ndo zake ile, anakaa na mpira anazunguka, matokeo tunapata kama kawaida kakangu. Simba hanyatiwi na kichwa cha nyoka kibebe mzigo, sio na wasiwasi aina yote kaka.
Simba na Yanga, Simba na Kaizer Chiefs, ipi itakuwa ni mechi ngumu kwa Simba?
Mechi ngumu itakuwa Simba na Kaizer Chiefs, sababu ni mabingwa wa Afrika. Sisi ni mabingwa wa Afrika. Unapoongelea watu hao ambao hata nafasi ya tatu kwenye ligi kuu hii hawategemei kuipata, hao unakuwa shatoka tayari kwenye reli.
Mzee haiwezekani bwana.
Nafasi ya tatu, nafasi ya tatu haipati.
Simba na Yanga unataka kuniambia Kaizer Chiefs atakuwa mkali zaidi ya Yanga?
Hamna kitu wale. Nafasi ya tatu nafikiri ataipata. Jamaa, si umeona wale madogo walikuwa wanalalamika wale wa prison kule jinsi walikuwa wamefanyiwa wale. Wamelalamika kupita maelezo. Sasa wewe kama prison vile, sisi tumecheza na prison hapa, nafikiri katika kumbukumbu zako prison walipaki container nyuma. Lakini tukasachi tukapata, tukatoboa maeneo yao. Mambo yakawa bulbul kakangu. Huwezi kufananisha na timu ile pale hata kwenye ligi iko inategemea sura nafasi ya tatu, sio ya nne. Hamna kitu wale sasa hivi, mbakisha maelezo maelezo tu ya ujanja ujanja mwingi. Hamna mpira kaka.
Lakini unajua kuna sasa hivi Yanga wako vizuri bwana, kina Ntibazonkiza wako vizuri sasa hivi, wanatupia magoli kina Yakuba. Haikupi mshtuko kidogo kuelekea tarehe 8?
Sasa wewe mwenyewe ushasema kuna akina anti Banzoki. Sasa kuna anti atashindana vipi na anko? Anti na anko wapi na wapi? Hamna kitu kakaangu, mimi ninavyokuambia sisi tunajielewa tunachokifanya. Jamaa zetu sasa hivi ukikutana nao wanafanya wao, wanafanya kujiuliza wao, mtatufunga goli ngapi? Watufunge sisi. Sare yenyewe wapate, wewe watapata sare kwa timu hapa. Ukiangalia pale ukutangu ulivyotimia, ukiangalia mzee Onyango yule pale, miguu chuma, kichwa chuma, kiwiliwili tukifua ndo mwili wa binadamu. Unafanya masiala nini kaka?
Lakini ogopa unaenda kucheza na timu ambayo ina kocha mpya ndugu yangu.
Kocha gani? Yule Nabii Tito? Hamna kitu kaka. Sisi tuko sawa sawa kakaangu, asikudanganye mtu. Siko vizuri na watu wote wanajua, hata wenyewe wanajua. Wana Simba wenzangu wote wale mikoani wale kina nani Nkia sijui
Umesahau kwamba kuna Kalinyo wewe.
nani Kalinyo yule? Yule hamna kitu Kalinyo yule pale, kuna mchezaji pale. Hivyo umeona hivyo kwa wale pale yule Kalinyo unafananisha na Tadeo Lwanga.
Mchezaji mkubwa.
Injinia Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga kadiri muda unavyokwenda, kadiri dakika zinavyokwenda, anazidi yani ile misuli kukakamaa, utafikiri kama kitu cha aina kama roboti fulani hivi. Kaka wale sare hawapati, na hiyo sare wakipata sijui. Hawapati hata sare. Wale washafeli kakaangu, washafeli. Si umesikia kiongozi wao sasa hivi anaita wazee, wanaita wazee. Sisi wazee tuko nao siku nyingi. Wao ndo wanaita sasa hivi, washachelewa wale. Kuchine babu jikakangu.
CAF Champions League, Azam Sports Confederation Cup au Vodacom Premier League, unadhani Simba anaondoka na kombe gani msimu huu?
Yote matatu hayo, yote matatu hayo uliosema wewe kama Yesu. Yaani kila kombe ambalo sisi ili la Afrika sisi letu tunalitamani. Hilo la ligi kuu hapa ndo usiseme, ili hapa tuliwapigia Kagera pasi milioni 5 ili ndo kabisa usiseme yani. Sisi tuko sawa sawa kaka, tuko sawa sawa sisi.
Ebana, imekwisha hiyo kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Edson Wilson, nyuma ya kamera alikuwepo Zuberi Strutman. Simba leo wakiibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo wa Azam Sports Confederation Cup. Hii ni Kitenge TV, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Salute.